Makampuni ya mawasiliano ya simu ya nchini Nigeria yamesitisha huduma za mtandao wa kijamii wa Twitter nchini humo kufuatia maagizo ya serikali. Maamuzi hayo yamelenga kusimamisha kwa muda usiojulikana huduma za kampuni hiyo kubwa ya Marekani, hatua iliyokosolewa na watetezi wa haki na wanadiplomasia kama kuminya uhuru wa kujieleza. Serikali ya Nigeria ilisema siku ya Ijumaa ilikuwa imesimamisha shughuli za Twitter kwa muda usiojulikana, siku mbili baada ya mtandao huo kuondoa tweet ya Rais Muhammadu Buhari ambayo ilitishia kuadhibu watu wanaounga mkono mfumo wa kujitenga kwa baadhi ya majimbo nchini humo. Kampuni ya Twitter ambayo haikupatikana mara moja kutoa maoni leo Jumamosi ilisema hapo jana kwamba ilikuwa ikichunguza kusimamishwa huko ambako ilisema kunatia wasiwasi mkubwa. Serikali ya Buhari ambayo inasimamia uchumi mkubwa zaidi barani Afrika mwaka jana ilipendekeza sheria ya kudhibiti mitandao ya kijamii kufuatia maandamano dhidi ya madai ya ukatili wa polisi. Kundi la kutetea haki la Amnesty International lililaani kusimamishwa kwa shughuli za Twitter na limewataka viongozi wa Nigeria kubadilisha msimamo wao na kusitisha mipango mingine ya kuzuia vyombo vya habari, kukandamiza haki za raia na kudhoofisha haki za binadamu za Wanigeria. Wenye silaha wamewaua raia wapatao 100 katika shambulio la usiku kuamkia Jumamosi kwenye kijiji kimoja kaskazini mwa Burkina Faso. Taarifa ya serikali inaeleza kwamba washambuliaji hao waliua wakazi wa kijiji cha Solhan katika mkoa wa Yaga kwenye mpaka mwa nchi hiyo na Niger kabla ya kuteketeza nyumba na soko. Serikali iliwataja washambuliaji kama magaidi, lakini hakuna kundi lililodai kuhusika. Mashambulizi ya wanajihadi wanaohusishwa na makundi ya kigaidi kama Al-Qaeda na Islamic State katika eneo la Sahel magharibi mwa Afrika yameongezeka sana tangu mwa mwaka, haswa Burkina Faso, Mali na Niger, huku raia wakiwa ndio waathirika wakuu. Serikali ilitangaza kipindi cha saa 72 za maombolezo ya kitaifa na kusema kuwa idadi ya watu waliouawa ni takriban 100. Vurugu nchini Burkina Faso zimepelekea zaidi ya watu milioni 1.14 kukimbia makwao kwa zaidi ya miaka miwili, wakati nchi hiyo maskini na inakabiliwa na ukame pia inawapa hifadhi wakimbizi wapatao 20,000 kutoka nchi jirani ya Mali ambao wanatafuta usalama kutokana na mashambulio ya wanajihadi. Kwenye taarifa nyingine, siku ya jana roketi ya SpaceX Falcon 9 iliyobeba chombo cha angani cha Dragon 2 iliruka kutoka kwenye jukwaa namba 39A katika kituo cha anga cha juu cha Kennedy, Marekani. Chombo hicho kitapeleka mahitaji na vifaa kwenye kituo cha anga ya juu cha kimataifa. Hizo ni moja kati ya habari kuu za dunia leo kutokea hapa G24 Swahili. Mimi ni Erasto Mashauri. Kwa habari zaidi tembelea kwenye YouTube channel yetu kama G24 Swahili kwa ajili ya kupata habari na matukio mbalimbali.